Karibu sana mtazamaji wa Bongo Headlines, tupo na Eliza Yanga kwa ajili ya kujadili mambo kadha wa kadha ambayo yanahusu michezo. Eliza, uko vizuri?
Niko poa kabisa.
Uko njema?
Namshukuru Mungu, silalamiki.
Sawa. Tuelekee kunako michezo, ama kuna habari yoyote ambayo unataka kunipasha kabla ya michezo?
Ya, habari lazima ziwepo. Ya, kwanza kabla ya kuelekea kwenye engo ya michezo, tunaomba tuwakumbushe wadau wote pengine duniani, Tanzania na hata nje ya Tanzania na hata Afrika na hata nje ya Afrika kwamba kuna kampuni linaitwa House of Tonda. Kampuni hili linajishughulisha na utengenezaji wa kamba za kuwekea vitambulisho, linajihusisha na kuwafundisha watoto kuchora, linajihusisha na kutengeneza decoration katika masherehe mbalimbali. Aidha una party yako, una kitchen party, una kipaimara, una harusi na kadhalika, vyote vinavyohusiana na mambo ya decoration. Wanahusika kwa kutengeneza na kukudekoretia kwenye sherehe yako kwa kiwango cha hali ya juu, yani ili uweze kufurahia na eneo lako liweze kuonekana lina ubora zaidi, unatakiwa utumie House of Tonda kuhakikisha wanakuletea decoration, wanakuja kumfundisha mtoto wako kuchora. Kama tunavyojua mtoto anatakiwa aanze hatua akiwa na umri mdogo mpaka pale anapokuwa amekomaa kiakili, kuhakikisha anakuwa yuko sahihi au yuko sawa katika uchoraji. Kwa hiyo usiache kutumia kampuni la House of Tonda ambalo linajishughulisha na vitu kama hivyo, ili uweze kufanikiwa na vitu vyako, uweze kuwa na uhakika wa maeneo yako yanayoenda kudekoretiwa na mtoto wako kuweza kujua zaidi kuchora. Watumie House of Tonda kuweza kurekebisha kila kitu. Wako vizuri katika kila engo.
Sawa, kwa anayetaka kumsupport Eliza kupitia hicho ambacho anakisema, basi utamfuata kwenye mitandao yake ya kijamii kule Instagram.
Ya, Instagram natumia Elizabeth Erasto_TZ.
Sawa, utamfuata huko ili kupata taarifa zaidi ya hicho ambacho alikuwa anakizungumzia House of Tonda. Tuelekee kunako michezo. Eliza bwana, mijadala mikubwa hivi sasa imekuwa ni ya Clatous Chota Chama, Allan Okello, lakini pia na Faisal Salum. Hapo wanazungumzia mfungaji bora, wanazungumzia pia na MVP mwisho wa msimu huu. Mijadala hii imeanza bado michezo, tukiangalia hivi sasa bado michezo mitano tu ligi kutamatika. Kwanza mijadala hii ina afya?
Yeah, ina afya kama tuzo zitakuwepo, lakini haitakuwa na afya kama hakutakuwa na tuzo kama msimu jana. Maana watu wanahangaika labda kama yani kujua kwamba nani aliye perform vizuri, yani kwa faida ya watu tu, lakini sio kwamba kwa faida kwamba wanaenda kupewa tuzo, kwa sababu sioni kama kuna umuhimu wa kuendelea kulizungumzia swala la MVP, mfungaji bora ama labda kiungo bora, wakati hakuna tuzo mwisho wa msimu. Wakati tunaona mataifa mengine yote ambayo ligi imeisha wanatoa tuzo. Tumeona Bruno Fernandes ameweza kupewa tuzo yake, umeelewa? Ya, kwa hiyo mimi nadhani kuendelea kuzungumzia labda kama watu wanaendelea kuwapishanisha hawa wachezaji kwamba ni nani ambaye ameonekana na performance nzuri na nani ambaye alikuwa anasuasua, nani ambaye anastahili. Endapo ikitokea tuzo zinatolewa, nani anayestahili kuwa MVP, nani anayestahili kuwa kiungo bora. Lakini ndio maana nikaanza kwa kusema kwamba litakuwa na afya kama kweli tuzo zitakuwepo, lakini halitakuwa na afya kama hakutakuwa na tuzo, kwa sababu hata msimu jana tuzo za msimu jana hazijatolewa mpaka leo.
Sawa. Eliza bwana, kwenye mijadala hiyo kuna vitu vingine vimeibuka hasa wanapomshindanisha Clatous Chota Chama pamoja na Allan Okello. Ukitazama katika mijadala hiyo, Allan Okello ni kijana bado, game inamhitaji sana ya football, lakini ukimwangalia kwa Clatous Chota Chama umri umeenda na ameshatumika sana kwenye tasnia ya mpira. Pengine kuwashindanisha hawa wawili nayo ni afya.
Unajua ni matatizo ya afya ya akili kumfananisha mwalimu ambaye, yani mwanafunzi ambaye yuko form 4 na mwalimu ambaye alishamaliza masomo ya form 4, ni mwalimu sasa anafundisha, umeelewa? Huwezi jua huyu mwanafunzi anakuja vipi, umeelewa? Kwa hiyo mimi nadhani huyo ni mshamba anayeweza kufanya hivyo vitu. Kwa Kwa hiyo wamwache Allan Okello afanye kazi yake na Chama amalizie kazi yake. Sio muda sahihi wa kuanza kumfananisha Allan Okello mwenye umri wa miaka 25 dhidi ya mtu mwenye umri wa miaka 35. Chama amekuja Tanzania na miaka 27. Amefanya vitu alivyovifanya, alishindanishwa na watu waliokuwepo. Kwa sasa hivi sio muda sahihi na sio vizuri kumfananisha Allan Okello na Clatous Chota Chama ambaye ameshamaliza muda wake.
Unasema sio sahihi kuwafananisha, lakini namba pengine ndo zinafanya haya mambo yatokee.
Ni ushambanization, sababu kila mtu anafanya kazi kuisaidia timu yake, na pengine yeye kama yeye kujiwekea mazingira mazuri yatakayoweza kumfanya aendelee kuperform vizuri, kwa sababu unapokuwa unafananishwa na mtu fulani, the way inakufanya wewe uendelee kujituma zaidi, kuhakikisha unaendelea kufanya vizuri zaidi kwa mafanikio yako wewe na mafanikio ya timu. Kwa hiyo kwa Allan Okello of course ni mchezaji mzuri na ni mchezaji ambaye alitukanwa sana na waandishi wengi, wachambuzi wengi, watu wengi walisema kwamba anachomzidi Dennis Nkane ni Kiingereza. Leo hii, na nadhani niliwahi kuambia mechi iliyokuwa imekwisha pale KMC, niliwaambia kuna wachambuzi watapiga magoti kumwomba Allan Okello msamaha. Kwa hiyo mimi nadhani anaendelea kuprove kwamba Young Africans mnanileta hapa Tanzania hamkukosea. Lilikuwa ni swala la muda tu. Unajua mchezaji mzuri na mchezaji hatari unamwangalia, anaweza asikupatie magoli, anaweza asikupatie assist, lakini jinsi anavyojiposition uwanjani na anapokosekana uwanjani nini kinachopungua, na akikosekana nini kinachopungua, na akiwepo ni kipi kinachoongezeka, unaona tayari huyu ni mchezaji mzuri. Ndio maana huwa anapenda kumtolea mfano Roberto Firmino, anachukuliwa na Liverpool. Alichukuliwa kwa minajili ya kwenda kuwa forcing striker, lakini hakuwahi kumaliza akiwa top scorer pale England, na hakuwahi kuwa hata top scorer wa Liverpool, umeelewa, katika timu, umeelewa. Lakini yeye uwepo wake uliwafanya Sadio Mane na Mo Salah kwa msimu mmoja wakawa top scorer. Maana yake ni nini? Maana yake uwepo wake yeye unawasababisha wale kina Mo Salah na Sadio Mane kujituma zaidi, kwa sababu wakijua kabisa mabeki watakaoenda kumfesi watakavyomwacha Roberto Firmino, wanawapatia nafasi Sadio Mane na Mo Salah kuweza kuscore na kuisaidia timu. Kwa hiyo mimi nadhani kwa Allan Okello, mimi namuombea aendelee kuprove na aendelee kuwaziba midomo wale wambea na wasodhambi ambao walisema kwamba anachomzidi Dennis Nkane ni Kiingereza, ili mwisho wa siku wampigie magoti na kumuomba samani.
Vipi sasa kwenye mazingira ya ligi kiujumla, wanavyoshindanishwa Allan Okello pamoja na Clatous Chota Chama kwenye mazingira ya ligi kiujumla, unaona huo ni udhaifu
Ya, ni udhaifu ndio. Kwa sababu unawezaje, ndio maana nikaanza kwa kusema kwamba unawezaje kumshindanisha kijana ambaye bado anatafuta dhidi ya mtu ambaye alishamaliza. Ya, kwa hiyo ndio maana nikasema ni udhaifu ambao, yani ni udhaifu kama udhaifu mwingine ambao upo kwenye ligi yetu. Kuendelea kumfananisha Allan Okello mwenye umri wa miaka 25 dhidi ya mtu mwenye miaka 35 ambaye miaka 15 tayari hapo anamzidi, umeelewa? Miaka 10 mpaka 15 ambayo anamzidi Allan Okello. So unawezaje kumfananisha naye? Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Hawatakiwi kufanya hivyo.
Au kwa kuwa ni Simba na Yanga? Maana jina kama la ukienda pale Azam Football Club Faisal Salum halitajwi sana kama wanavyotajwa haya mawili,
Ni kwa sababu Faisal Salum ni mchezaji mzawa. Ndio maana hausikii akizungumzwa. Na ndio maana hata goli la Sambo Dengoi wa Namungo anawafunga Tanzania Prison hausikii likizungumzwa kama linavyozungumzwa la Clatous Chota Chama. Ngoi ni mzawa, Chama ni sio mzawa. Kwa hiyo mimi siwezi kusema kwamba eti Faisal ukinipa leo hii Chama na Faisal eti niondoke na Chama nimwache Faisal. Umeelewa? Hakuna mtu ambaye na appreciate kazi yake kama Faisal Salum Abdallah. Kwa hiyo mimi nadhani hata ukiniambia leo hii nani anastahili kuwa MVP wa ligi, nitakutajia Faisal Salum Abdallah. Ukiniuliza nani kiungo bora, nitakutajia Faisal Salum Abdallah.
sio Okello
Umeelewa? Sasa Okello utakuja kumleti kama utakuwa unapishanisha muda waliokuja, lakini kwa mtu ambaye ameanza ligi bado mimi nitaondoka na Faisal Salum Abdallah. Yeah.
kwa vigezo vya namba.
Hata kama sio namba. Yaani ukiachilia mbali namba, unajua nyie au wachambuzi wengi ndio huwa wanaleti wachezaji kwa namba. Mimi huwa sileti mchezaji kwa namba. Ndio maana yani Kibanga la Litombo msimu wake wa kwanza anakuja Young Africans alikuwa MVP na akawa kiungo bora. Sasa utanitajia namba gani alizokuwa nazo wakati alikuwa hana goli wala assist? Lakini alikuwa MVP na akawa kiungo bora.
So walitumia vigezo gani? Kwa hiyo mimi huwa napenda kumrate mtu kazi anavyoifanya. Anapokosekana yeye kwenye timu, nini kinachotokea? Umeelewa? Kwa hiyo ukiangalia Azam inacheza inamzunguka Faisal Salum. Faisal Salum asipokuwepo, unaona kabisa pana struggle pale. Kwa hiyo mimi nadhani siwezi kuzungumza kwamba eti Faisal Salum sio mchezaji mzuri, eti nimkatae kisa tu cha ushabiki. Mimi sipo hivyo. Mimi napenda tuwekane sawa kwenye masuala ya mpira. Na kuwa MVP haimaanishi kwamba wewe umechukua ubingwa eti ndio uwe MVP. Haujachukua ubingwa na umeonyesha kiwango eti usiwe MVP. Ndio maana msimu juzi England aliyekuwa kiungo bora alikuwa ni Watkins wa Aston Villa. Aliyekuwa mchezaji bora alikuwa ni Phil Foden wa Manchester City. Kutokana na the way alivyoonyesha performance kwenye ule msimu Phil Foden. Lakini kwa msimu huu Bruno Fernandes ndiye mchezaji bora na ndiye kiungo bora, umeelewa? Kwa hiyo wameangalia vigezo gani? Pamoja na kwamba Manchester United ilikuwa inasuasua, lakini yeye ameonyesha utofauti mkubwa sana kwenye kile kitu ambacho kwenye timu ya Manchester United na kwenye ligi nzima, umeelewa? Angalia Arsenal ambayo imebeba ubingwa. Huwezi kuniambia Arsenal nitafute mchezaji bora pale nikampata, kwa sababu wote walikuwa wanacheza kitimu. Arsenal wote kiwango chao kinalingana. Bukayo Saka utamkuta anafanana na Trossard, utakuta anafanana na Odegaard. Mtu pekee kwenye timu ya Arsenal ambaye ameonyesha utofauti ni David Raya. Kwa hiyo ukiniambia leo hii kama MVP asiwe Bruno Fernandes, basi nitaondoka na David Raya kutokana na performance wise aliyoionyesha. Lakini kwa wachezaji wote wakati kwenye timu ya Arsenal wote walikuwa wanacheza kitimu. Sio Eze, sio Bukayo Saka, sio Trossard, sio Odegaard, sio Martinelli, wote walikuwa wanacheza kitimu. Na ndiyo maana ni ngumu kumtafuta mchezaji bora kwenye timu ya Arsenal, kwa sababu walikuwa wanacheza kitimu zaidi kuliko performance ya mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo wao walijua kitu ambacho kinatakiwa kwanza ni timu, mafanikio ya timu then mafanikio ya mtu mmoja mmoja. Lakini kuna unaangalia utofauti ambao ameonyesha David Raya pale ambapo Arsenal ilikuwa inatakiwa kupoteza, unaona jinsi gani ambavyo alikuwa anajitoa, anahakikisha kama tuna goli moja basi mimi nitahakikisha hilo goli moja halirudi, kwa kuokoa, kwa kuzuia mashambulizi na kwa kuokoa michomo nitakayokuwa naletewa kwenye lango langu.
Eliza, kulikuwa kuna mijadala mingi hapo, umezungumzia kwenye upande wa kwamba wewe utazami namba. Mijadala mingi ilikuwa ni kuhusu man of the match sasa kwenye ligi kuu yetu ya NBC kwa namna ambavyo zinagawiwa. Kwa wewe una mashaka na tuzo hizo?
Hapo ndipo huwa na mashaka asilimia kubwa kwenye tuzo za man of the match. Nakupa mfano. Khalid Aucho akiwa Young Africans alishawahi kupewa man of the match, lakini kaenda Singida akapewa man of the match. Umeelewa? Sijui huwa wanatumia vigezo gani ukiondoa hayo magoli wanayokuwa wanayatumia kumpatia mtu man of the match. Mfano, kwenye mechi ya Simba Sports Club dhidi ya Dodoma, aliyestahili kupewa man of the match wa kwanza kabisa alikuwa ni referee. Wa pili alikuwa ni golikipa wa Dodoma. Ya, huwezi kuniambia kisa tu umemfunga goli basi hajaonyesha kiwango kizuri. No. Kuna golikipa mimi huwa nilishakataa kumtem golikipa bora kwa clean sheet. Mimi naangalia michomo ambayo ameokoa, save alizozifanya. Ukiangalia msimu jana Simba alicheza na Azam, Simba alishinda goli 2 kwenye mechi ya kwanza. Azam hakupeleka mashambulizi kwa Simba hata moja, lakini man of the match alitoka Pinpin Camara. Unajiuliza hawa watu wana akili timamu wanaochagua mchezaji bora wa mechi? Hakuna save aliyoifanya Pinpin Camara, afu unaambiwa yeye ndo man of the match. Kuna mechi alikuwa anacheza Young Africans, sikumbuki alikuwa anacheza na nani. Boka akawa man of the match. Kwa mimi nilikuwa naona anazurura zurura tu uwanjani anakimbia, yani yeye ni kukimbia tu, ni kukimbia tu. Akapewa man of the match. Umeelewa? Ndio maana nikakwambia sijui huwa wanatumia vigezo gani kutoa hizi tuzo za man of the match na tuzo zote kwa ujumla hata duniani. Umeelewa? Mimi huwa sizungumzii hapa tu, hata duniani. Msimu 2010 kombe la dunia pale South Africa, Hispania anabeba dhidi ya Uholanzi. Sneijder alibeba makombe yote akiwa na Inter Milan na alicheza fainali dhidi ya Hispania ya kombe la dunia kwa kiwango bora kabisa. Ballon d'Or akaenda kupewa Messi akiwa na Barcelona. Hati Barcelona haijabeba kombe hata moja. Umeelewa? Msimu wa 2012 Ufaransa wanabeba kombe la dunia. N'Golo Kante alikuwa na kiwango bora sana, lakini hakupewa tuzo ya Ballon d'Or.
Haya, kwenye 2010 tunaweza tukasema labda achana na Sneijder, hajabeba kombe la dunia. Andres Iniesta alikuwa na kiwango bora sana. Haya, kwamba kisa tu amebeba kombe la dunia. Kama kwamba hajafanya vizuri kwenye timu yake, si ndio? Kwa nini 2023 walimpatia Lionel Messi Ballon d'Or ili hali Haaland amebeba makombe yote? Kisa alibeba kombe la dunia. Unarudi kule kule 2010, kumbe Andres Iniesta alistahili kupewa Ballon d'Or. Kwa sababu si hakufanya vizuri kwenye timu yake ya Barcelona, lakini alifanya vizuri kwenye taifa lake. Umeelewa? Watu wengi wanazungumzia tuzo ambayo alipewa Rodrigo, akapambanishwa na Vinicius Junior. Na watu wengi wakasema Vini amedhulumiwa. Mimi ningekuwa ni mtu wa takwimu, Vini hata top 5 asingekuwepo. Kwa nini? Huwezi kumwacha Lautaro Martinez wa Argentina, amechukua makombe yote na Italia yake, ameenda amechukua Copa America na Argentina, afu niambie umweke top 6, Vini akae namba 2. Ni ushamba wa tuzo zinazotolewa. Tuzo zinatolewa kwa mihemko na kutokana na jina, kwamba fulani ana jina, fulani ana jina. Lakini Vini hata top 5 hakustahili kuwepo, kwa sababu Lautaro Martinez, Vini na timu yake ya Brazil alishindwa kuisaidia hata kwenda hatua ya 16 bora. Lakini Lautaro Martinez amebeba kombe la ligi Italia, amebeba Copa Italia, amebeba makombe yote pale Italia, tena akiwa top scorer. Ameenda Argentina, ameisaidia Argentina kubeba Copa America akiwa top scorer wa Copa America, lakini akaja kuwekwa top 6. Ni ushambanization. Carvajal ambaye amechukua Euro na Hispania akawekwa nafasi ya 4 wakati amechukua kombe la ligi akiwa na Madrid, amechukua Copa del Rey akiwa na Madrid, amechukua na UEFA akiwa na Madrid, alafu timu yake ya taifa ya Hispania imechukua Euro dhidi ya England, unamweka nafasi ya 4. Jude Bellingham amecheza fainali ya Euro yeye na timu yake ya taifa ya England, lakini na timu yake ya Madrid amechukua UEFA, amechukua Copa del Rey, amechukua ligi, alafu anawekwa nafasi ya 3. Umeelewa? Kwa hiyo kwenye tuzo huwa sihitaji kuzungumza sana, ni uhuni unaofanyika, wanapeana kwa majina. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo kuna vimchongo mchongo, yani wanashindwa kuweka reality ya tuzo kwamba hii tuzo iende kwa mtu, kila mtu afurahi kwamba kweli imeenda kwa mtu ambaye amestahili. Kuna wachezaji wengi, kuna magoli mengi ambayo yanafungwa mazuri, na kuna wewe huwezi kuniambia eti kisa juzi yule Daniel Mgore ameruhusu goli moja basi asiwe man of the match wakati ameokoa hadi mkwaju wa penalty. Alafu yule aliyeenda kufunga ile penalty ambayo imekuwa rebound ameotea. Umeelewa? Alafu niambie kwamba mnyime man of the match, umpatie Mpanzu man of the match, ni ushambanization. Ndio maana nikasema waliostahili walikuwa ni wawili, alikuwa ni referee. Kama referee haruhusiwi kupewa tuzo ya man of the match, basi angepewa Daniel Mgore kwa kazi aliyoifanya, kwa sababu mpaka dakika 90 mpaka Mpanzu anaenda kumwadaa refa na refa anakubali kwamba ni penalty. Aliyefanya ile kazi alikuwa ni golikipa, kaokoa michomo mingi. Dodoma alishambulia mara ngapi kwa Simba? Alikuwa na on target ngapi? Si mpaka dakika 90 zinatamatika, Dodoma na on target 3, Simba na on target 15. Sasa on target 15, ukisema on target 10 mpaka 15, maana yake on target goalkeeper kacheza. Kacheza goalkeeper, aidha imeingia kamba. Ndio on target, si ndio? Sasa anashindwaje kuwa man of the match? Kuna msimu ambao Liverpool amempiga Manchester United goli 7. Man of the match alikuwa David De Gea, kwa sababu mashambulizi mengi alikuwa anapelekewa yeye. Kwa hiyo hapa Tanzania na duniani kote tuzo huwa zinatolewa kimchongo mchongo. Yaani huyu mtoto wa shangazi, huyu najuana naye sana na kunywa naye bia baa, huyu napishana naye kwenye daradara sana, ananilipia nauli ya daradara, anampatia tuzo. Ndio ushambanization unaoendelea kwenye ligi ya Tanzania.